Mwaka 2024 uwe ni mwaka wa kupata mchumba sahihi ambaye atakupa ndoa au utapata ndoa kirahisi. Watu wengi wamekosa ndoa kwa muda mrefu, wamepoteza miaka mingi, wengine miaka 10, 20, wengine 5, wengine mwaka, mpaka leo hawajawahi kupata ndoa. Leo nataka nikupe mbinu kwamba mwaka huu 2024 uwe ni mwaka wako wa kupata matokeo. Na mimi maombi yangu kwa Mungu lazima yawe hivyo kwenye maisha yako. Lazima tujue kwanza, 2024 resolution, huwa tuna resolution au matamanio au matarajio au maono ya mwaka huwa yanakuja kwa ujumla, huwa yanakuja yakiwa mapya. Kwa watu wengi huwa tunahisi mambo yale yakishatokea basi lazima tupate mindset mpya. Kitu ambacho si kweli, kwa sababu ubongo wetu uko vile vile unazidi kuprosesi taarifa kadiri siku zinavyokwenda. Kwa uwezo ukasema kwamba kwa sababu ni mwaka mpya umekuja, basi bila shaka nitaanza kuprosesi, ubongo utapata kitu kipya kabisa. Hapana. Ila kuna mambo lazima uyajue ili yawe ni mwendelezo kwenye ile process ya kuja kufanya mtu mkuu na kupata matokeo unayoyahitaji hapa duniani. Kitu cha kwanza, anza kujihurumia. Hicho ni kitu cha kwanza. Inawezekana miaka iliyopita 2023, 22, 20, mwaka 1999, kwa sababu kuna wengine hadi miaka 10 hawajapata ndoa. Sasa wengine miaka 20, wengine miaka karibu 50. Sasa miaka ile yote, amini kwamba sawa, umeumia, umepoteza, lakini mwaka huu anza kujihurumia. Ukianza kujihurumia utafanyaje? Kwa kuacha kupigania kitu ambacho una uhakika hapa hakuna ndoa. Hapo ndipo lazima uwe tayari kusema sasa, kwa huu muda wote nilioupoteza, nimeupoteza, umeliwa na nzige, lakini mwaka huu lazima niondoe kila kisichofaa ili nipate kinachofaa.